Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la tatu la Kwaresma, ambapo kanisa linafanya sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi aya ya 14. Somo letu la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 4 hadi aya ya 10. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi aya ya 38. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya 26 hadi aya ya 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya sherehe ya kupashwa habari ya kuzaliwa Bwana, ambapo tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa watii na unyenyekevu ili tuweze kupokea mpango wa Mungu katika maisha yetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo kanisa linaazimisha tukio la kupashwa habari Bikira Maria juu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bikira Maria alipata bahati hii kwa sababu alikuwa na fadhila ya utii na unyenyekevu katika maisha yake. Lakini mpenzi msikilizaji, tujifunze namna ya kuwa watii na unyenyekevu katika maisha yetu. Na ndiyo maana Mama Maria amesababisha, kwa sababu ya utii wake na unyenyekevu wake, amesababisha leo tusherekee sherehe ya kupashwa habari kwamba atachukua mimba na kumzaa Kristo mkombozi wa ulimwengu. Bikira Maria, mpenzi msikilizaji, anapashwa habari na malaika, na kwa tendo hiki anakubali kuchukua nafasi hii ya kutuletea mkombozi katika maisha yetu. Yaani mwana wa Mungu anaanza kutungwa mimba katika tumbo la mama yetu Bikira Maria. Huyu mwana ndiye ukamilifu wa historia ya wokovu wetu, na huyu ndiye sababu ya ulimwengu kubarikiwa. Huyu ndiye aliyefuta laana iliyoletwa na dhambi ya wazazi wetu wa mwanzo. Hivyo mpenzi msikilizaji, kupitia mama yetu Bikira Maria ulimwengu ulipata mwanga kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kupitia Bikira Maria ulimwengu ulivyokuwa kabla kuzaliwa Yesu ulikuwa ni ulimwengu uliojaa uchafu, hali ya kuto kueleweka na hali mbaya. Na hivyo tulikuwa tumemkosea Mungu. Kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo kwa damu yake msalabani, sisi sote tumepona. Lakini mpenzi msikilizaji, licha ya kuwepo na mpango wa Mungu kabla hata ya kuzaliwa Bikira Maria, lakini kwa jibu moja la utii la ndio ambalo tumesikia katika injili yetu ya leo, kunatufanya tuweze kutafakari maisha yetu kama Wakristo. Je, tuna utii kwa mama yetu Bikira Maria? Je, sisi ni wanyenyekevu kama mama yetu Bikira Maria? Basi mpenzi msikilizaji, tunapofanya sherehe hii ya kupashwa habari mama yetu Bikira Maria, hatuna budi kujifunza hizo fadhila alizokuwa nazo mama yetu Bikira Maria, yaani utii na unyenyekevu. Lakini pia tunafundishwa namna ya kufikisha taarifa kwa walengwa kama inavyotakiwa, ambapo tumemwona malaika Gabrieli alipotumwa na Mungu akuongeza neno. Sisi wengi wetu badala ya kupeleka taarifa tunapeleka mafarakano, badala ya kupeleka taarifa ya amani tunapeleka taarifa ya fujo, huku tukiongeza maneno yetu, umbea wetu, yani kila aina ya chungu, chuki tunapeleka kwa wenzetu. Katika jamii zetu, mpenzi msikilizaji, za leo, wengi wetu hatufikishi ujumbe kama inavyotakiwa. Wengi wetu tunaongeza vionjo vyetu na hata mawazo yetu yale ambayo tunafikiria. Kumbe jambo hili, mpenzi msikilizaji, linasababishwa na tabia ya kujitafutia umaarufu. Hivyo tunaalikwa ili tuweze kuyashinda haya yote, vionjo vyetu, mawazo yetu na kutafuta umaarufu, ni lazima tuwe wanyenyekevu na watii. Hali kadhalika, mpenzi msikilizaji, leo pia tunaalikwa kuelewa kuwa hatuwezi kuzuia mpango wa Mungu katika maisha ya wenzetu. Wengi tunapenda kuwaonea wenzetu gere haya, kuwaonea usuda, kuwaonea chuki kwa sababu ya mafanikio au kwa sababu ya mpango wa Mungu wa mafanikio katika maisha yao. Tunapaswa kutambua kwamba Mungu akiamua jambo lake lazima alitekeleze tu, hata ipite miaka mingapi, ahadi ya Mungu lazima itekelezwe. Yeye haongopi. Basi na sisi tujifunze kuwa wanyenyekevu na watii, ili mpango wa Mungu uliopo katika maisha yetu uweze kutimilika. La sivyo, tukiendelea na vionjo, mawazo yetu, kujivuna kwetu, kujiona kwetu, hakika hatutaweza kuonja kamwe upendo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na lakini pia lazima tutambue kwamba hata ulimwengu wetu wa sasa unakosa mambo mengi sana kwa sababu ya kukosekana kwa utii na unyenyekevu. Ulimwengu unakosa viongozi bora, unakosa manabii, unakosa watumishi wa kutosha na watu watakatifu kwa sababu ya kiburi. Tunakataa kamwe kushirikiana na Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni wachache sana wenye utayari wa kusema kama mama yetu Bikira Maria kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena. Mama Maria atufunze utii na unyenyekevu katika maisha yetu, na tuwe tayari kutii sauti ya Bwana ndani ya mioyo yetu. Kila mmoja wetu ajichunguze Namna gani ameshindwa kutekeleza utume wake kwa sababu ya kiburi chake, mawazo yake, kujiona kwake. Leo mpenzi msikilizaji, tujizatiti na kurudi kwa Baba yetu kama yule mwana mpotevu, na hakika Mungu atatupokea na tutakuwa wana wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emanueli Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia sherehe njema ya kupashwa habari mama yetu Bikira Maria, na watakia kipindi chema cha kutafakari mpango wa Mungu katika maisha yetu. Na watakia Ijumaa njema na tafakari njema. Tumsifu Yesu Kristo.